Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Sasa
Jamani. Nyama nyingi.
nyama nyingi kuliko ugali. Messi umeshindwa kulisakata hapa
Nyama nyingi, chips ndogo.
au vipi? Haina noma. Sema mwisho wa siku unaweza ukateswa sana, lakini mpenzi wako unampenda, baby mama, baby daddy unampenda, au vipi bwana? Kuna vitu kama unakutana navyo ukawa unateseka, lakini mateso ambayo unayapitia ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Ulikuwa na mtoto mmoja mkali, classic, amenyooka, yuko tu hapo, yuko tu sawa. Wewe umeleta mieyusho kwa sababu kuna mtoto mwingine umekutana naye sehemu, oh, mimi nafanya kazi sehemu fulani, benki fulani, niko vizuri. Wewe ukahisi kuna mitonyo ya kutosha, kwa hiyo ukaamua kuachana na demu wako mkali, ukaamua kufuata mitonyo, au vipi? Umefika sehemu yenye mitonyo ama pesa ya kutosha, alafu ile demu anazingua mambo mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona tena, da bwana, haya mateso haya, nateseka. King K mfalme, umemwacha mtoto kule juu, umepata chuma kingine kimekwambia kipo sehemu, umekifuata, alafu kile chuma kinakupa kweli mitonyo, lakini upate furaha wala nini. Sasa unakumbuka yale mateso, unakumbuka ulikotoka. Ndivyo ambavyo Lionel Messi amepigiwa simu na Nasser Al-Khelaifi, tajiri wa mafuta, kamwambia njoo PSG uchukue hela nyingi. Mwana ametoka sehemu ambapo walishindwa kujenga uwanja wa ndege kwa kuheshimu, nyumba yake ipo karibu, watampigia kelele na familia yake. Amebwaga kaenda kuchukua pesa PSG. Afu kafika kule PSG anachokutana nacho.
Here.
Inabidi nisimame bwana. Mimi nawashukuru wote, waandishi wa habari wote waweza kutokea, wasanii ambao wameweza kutokea. Hii kwangu ni kama familia sasa. Sijui umeelewa. Mtu kama anaweza kujitoa siku ya leo, unajua ni weekend inaelekea, kuacha mambo yake kuweza kutokea hapa ni kukuheshimu pia. Mimi nawashukuru sana, niwashukuru zaidi zaidi na zaidi wote. Asante.
Fundi.
Album inapatikana kwenye digital platform zote. Yeah, so inabidi muende mka stream na kudownload. Fundi iko out kwenye digital platform zote. Msisahau. Out.
Bwana, shout out to everybody man, na mafundi wote wanaojishughulisha na shughuli zozote.
Sasa blow up silipigwe tu hapa. Lipigwe blow up. Hebu adakie bwana hilo, tunaondoka sasa.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear
Nini kitatokea?
He's my brother since day one. Anijui leo nadhani.
Oh.
Yes.
Kumbe Kiba ni mtu mwema hivyo.
Sawa.
Kuna line Moni kasema ushalala naye na mkalala mzungu wa nne na haijatokea chochote.
Yes, maybe.
Kwa hiyo hizo ndo zako, hauna noma nini?
Unasemaje? Sorry.
Kuna line Moni ameimba amesema amewahi kulala naye mzungu wa nne na
Yeah. Kuna ile line ikasema sio kila demu unaweza kulala naye. Ndio maana mimi nikalala na Amber mzungu wa nne. It makes hajamaanishi chochote, that's respect. Sio kila mwanaume,
ni kweli ilitokea.
sio kila mtu unaweza kudate naye. Sikia.
Ulishalala na Moni na hajagusa?
Fresh tu, mimi mnyamwezi sana, sina vitu hivyo. Atakayenigusa labda nimemfeel sana. Sina michongo hiyo.
Aya, twenzetu straight up na Rich.
Yes. Kwanza ngoja nisimame kwa heshima yako na heshima.
Ndio. Yaani Moni mpaka kumekucha.
Amna.
Akageuka zake hivi. Ha.
Kwani ile wapi?
Majengo sokoni music.
Yaani hapana, hatuko hivyo. Unajua watu wanavyotuchukulia hatuko hivyo. Tusiende huko mbali sana.
Sawa mami, wewe ni mrembo sana, tunaelewa hilo.
Thank you. I know that.
Tuambie kuhusiana na Mavoko, unamuelewa hasa eneo gani?
Namuelewa sana kwa sababu ni mtu wa kwanza, tofauti na muziki wake, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni mtu ambaye ananiambia vitu vingi sana, ni mtu ambaye sometimes nachill naye sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ananishauri. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwa huyu ni kama ni mtu ambaye anapambana sana. Na nyimbo zake ambazo nimezielewa kwa siku ya leo, naona Adamu umejisahau.
Ndio.
Acha niendelee kuniuliza, bora ukatuuliza.
Ah, niko na wewe hapa. Nilikuwa na hesabu hizi.
Ni mwanangu kiasi kwamba ni mwanangu sana, natoka Kunduchi tu Tabata kwenda kukaa tu na mwanangu, kusikiliza midundo, kusikiliza nini, kusikiliza ushauri. Mtu mimi napenda kusikiliza sana. Kwa hiyo ni mchezo wangu, yani tofauti na hiyo.
Ah. Na speaker umezibeba, unasikiliza vizuri.
Kabisa, yani ndio maana kwa malichai.
Nyimbo gani ambayo umekubali sana kwenye album ya Fundi?
Nisamehe. Nisamehe the first one. Then inafuata Nata. Then inakuja Alemba na Fid Q. Nadhani the best ni Blower. Nadhani ndio yeye na Fid Q, eh?
Blow.
Blow up. I like that. So Blower namkubali sana pia.
Kwenye Nisamee, umeshawahi kuombwa msamaha na ilikuwa kwa nini?
Yeah, ishashai kwamba msamaha mara nyingi, lakini mimi nikitokaga huwaga sirudiji.
Au samehe?
Sisamehe, mimi huwaga sina tabia ya kumsamehe mtu, sababu mtu akishakudharau once akirudi mara pili uso msamaha, anakuchora.
Wewe umewahi kuomba msamaha?
Inapobidi mimi naomba, kwa sababu I deserve kuomba. Mimi ni mwanamke no matter what.
Aha, mara mwisho umeomba msamaha kuhusu nini?
Mapenzi tu na familia.
Umemchiti mkaka wa watu.
Hapana, sijamcheat. Mimi sio sometimes.
Umemnyima. Unaomba msamaha nini?
No, msamaha unakuwa sehemu nyingi, labda kuna unajua sisi pia kuna labda umekosea mtu kauli, au labda umegombana na mtu, au kuna kitu umeenda wrong. Kwa lazima uombe msamaha. Sio kwamba eti wewe ni Amber Lulu kwa hiyo huwezi kumuomba msamaha mwanaume, which is not true. Mwanamke atakuwa mwanamke.
Asante na tumeheshimu sana maneno yako, au sio?
Asante sana.
Album inaitwa Fundi.
Makofi kwangu kwanza, usahau jamani, nakaa chini tafadhali. Yeah.
Bana, albamu hii hapa haijasikilizwa tu na watu ambao wako hapa mbele yenu ambao na waoji. Kuna watu international wamesafiria huu mchongo, au sio? So kuna rafiki yangu all the way kutoka kipande cha Nairobi, Kenya, au sio? Yuko hapa, kapata chance ya kusikiliza album ya kaka yetu. Nataka ili tujue yeye ni nani kwanza, ajitambulishe kwa kuimba ili tupate ile ladha yake. Na uniambie kuhusiana na Mavoko, umefeel nini kuhusiana na the album ya Fundi?
Wazee wa Nai na Kariakoo tumekutana mambo kupozako. Yeah. Wazee wa Nairobi na Kariakoo. Unajua ukitaja Kariakoo unamaanisha kuna king pale. Yo!
Yo!
Tunapoza ko. Yeah, ni 10 balls, 10 balls aka Mr.
Nice one.
Shaka.
Unaitwa 10 balls.
Yeah, 10 balls, mipira 10, a wise man.
Balls zile 10 uko nazo.
Yeah, a wise man, a wise man.
Unafanya design ya muziki gani?
Just Afrobeat.
Afrobeat.
Yenye radha bongo flavor.
Nipe one of your best.
Si ndo nimeanza hivyo?
Kabla hujamjaji fundi nikusikie. Una ufundi gani kwanza?
Eh? Wazee wa Nai na Kariakoo tumekutana mambo kupozako. Yeah.
Hapo Nishakuonyesha.
Hapo tu. Unajua tusiharibu sana kwa sababu kuna fundi hapo.
Haya, niambie album ya Rich Mavoko. Umeisikia una ufundi wa aina gani ndani yake?
Unajua Rich Mavoko ukiuliza watoto wote wamefikisha age ya 30 years age wanajua Rich Mavoko ni nani.
Yeah.
Unaelewa? So Rich Mavoko hata hilo jina ambalo umepewa la Messi haijakosewa. Yeye ni fundi na aliyechagua hilo jina kiukweli hajakosea bro. We ni fundi mazee. Hata kama ukikaa kimya we ni fundi. Unaget? Na unajua yani, wewe unajua watu walipokuja Nairobi ile ndo wakakuja kukufanyia figisu, lakini walijua kuna kitu. Hey.
Kumbe kuna figisu ilifanyika Nairobi kwa Mavoko.
Exactly bro.
Fafanua hiyo.
Hivi unaweza kukwea pipa alafu umetoka TZ 254, sawa, 255 unaingia 254 unakuta mtu ni mbigi kuliko wewe vile ulivyo nyumbani. Unatarajia nini mzee?
Ndio hiyo ilitokea.
Bro, 254 ni king man. Na uko na hiyo respect. Na shangaa umeitupa 254 au kama kukuja kufanya media tour na kuchukua pesa zako zile ziko kule.
Tunakuja, tunakuja.
Alafu mbona ALIKIBA humtonyi mchizi na pesa zake kule 254?
Haya. E bana, kodi hiyo, kuna mtonyo wa ofisa kipande cha 25 Flow.
Yeah.
Nimefurahi kuongea na wewe my brother, thanks for your appearance. Ime make sense sana, au sio?
Nashukuru man. Thank you man.
Tunaamini love ya Bongo Flava iko paka.
Yeah, iko everywhere. Unajua music ni language. Na language yenyewe sio ya Kiingereza wala sio ya Kiruga, but ni vibe.
Unajua nini kuhusu Chege?
Kuhusu Chege.
Chege. Eh.
Huyo mimi najua kama ni mtu na brother yake na Nonini.
Oh.
Mazee.
Oh.
Chege, wewe na Nonini si ma brother.